Watu wangu, leteni akili zenu zote hapa, cause hii ya leo hakuna hard feeling by the way, cause na feel nowadays ni kama na Marion Naipei anaongezea, anapea Kanyari like more materials za kuongea pale kwa church yake, cause we, hizi ni nini tena? Hizi ni nini? What is this?
Sasa Naipei amekunywa pombe usiku mzima, saa hii angekuwa kanisa hajaingia, utamuona ameingia amechelewa hapa. Ni kuingia, utamuona hapa, mtamuona akiingia hapa. Amekunywa usatade mzima. Namwambia, ananiambia nimeacha pastor, anajipangu, nimeacha pastor. Ai, hata kama Mungu aliita nibadilisha watu yake shwari. Kuna watu kubadilika ni ngumu. Lakini nitang'ang'ana na yeye mpaka abadilike. Nitajaribu.
Cause unakumbuka, okay, on Sunday, na si Sunday peke yake. Kuna hii Sunday anaenda kwa church anaambia watu, na ni mbele ya church, kila mtu ameketi amekaa. Ati kazi ya Marion Naipei ni kukuja hapa church akiwa mlevi, akiwa yani late, kazi yake ni kulewa, ameshinda akilewa, nini nini. Hizo ni nini tena? Alafu pia kitu ingine nashinda ngwa. Kwani watu wote wenye kwa TikTok wako kwa TikTok hawaendangi ile church ya Kanyari? Cause naonanga tu kila mtu akiuliza, akiquestion hii prophet ya Kanyari. But anyways, tunaambiangwa tusinyoshee mtumishi wa Mungu kidole, wacha tukunje kidogo, but bado tuna maswali na hiyo swali sijui nani anaweza tujibu. Kama maybe uko na swali unaweza tuambia, cause we hii imekuwa ngumu. Haya, kila wakati nitakuwa ninawekea video kwanza, si mumeona hiyo? Nitakuwa nawekea video evidence evidence. So kila Sunday Naipei akiingia kwa church ni lazima Prophet Kanyari amwambia turn. Zunguka. Eh? Zunguka sijui 360 what what.
360 tena. Beautiful girl. You are okay.
Lazima pia waangalie mavazi, uko smart leo ni nini, hebu angalieni hapo muone. Na sio hiyo peke yake, bado kuna hii pia ingine, ndio mjue kila Sunday ni lazima aangaliliwe outfit ya amevaa, aambiwe azunguke 3, tuonyeshe 360, na unasikia tu washirika wake akicheka pale, and I'm like
Ana kazi. Amevaa nguo ya harusi.
White na match.
Wanakuanga tu comfortable Kanyari akifanya zile vitu anafanya. Mambo ni mingi nawaambia. Wacha nisitete sana cause wacha niwaambie kila mtu na imani yake. Kila mtu na imani yake. Cause hata church si yenye itatupeleka kanisa, but sometimes unaangalianga hivi unaona vitu zingine like mi hushindwa. Kanyari huhubiri saa ngapi? Ama kuna kuanga na saa ya kuhubiria watu na saa ingine ya content? 'Cause na hizi vitu zote anazipost, by the way. Anazipost. Na niliwaambia kitu yenye inakuanga huyu jamaa. 'Cause nakwambia ile pressure iko kwa hii mtandao. Zile matusi anatusiangwa. Angekuwa ni mtu wa kushinda kufuatilia au kurespond, angekuwa asha give up. But huyu hakuna siku asha give up, cause reason being yeye si mtu wa kurespond to comments ama hata mtu amuite fake prophet ni nini and all that. But wacha niwaambie, let's be very careful. Makanisa huku zimejaa kila mahali. Kuna kanisa ya kila aina, kuna mapasta wa kila aina, kuna true prophets, true pastors, true watumishi wa Mungu wa ukweli, na kuna wengine wa uongo. Na sijui kama mnasikizanga stories au watu baadaye wanakujanga wanatuambia that hey, mi nimeokoka, mi tulikuwa tunatumiwa, tunajifanya, tunafanya, tuna perform. Okay, tulikuwa tunaambiwa tujifanye, mara tunapindua mdomo. Na ukumbuka ile story ilikuwa ya Mwende, ule madam, vile walikuwanga wanalipa wa twist mdomo. Ni nani angejua kama kitu hiyo inaweza happen kwa kanisa? Yaani watu wameturn makanisa za Mungu, nyumba za Mungu like kama biashara. Na hiyo ni kitu yenye Mungu alikataa. Muliona Yesu akivuruga ile wakati alienda kwa church yake akapata watu wamebadilisha nyumba yake kuwa Soko. Lakini bado hizo vitu watu wanaendeleza. Wale ma false prophets walikuwa wa kitambo wako bado. Story ya Mackenzie, watu wanaambiwa, "Oh, msikule, ufast, kosa kufast utaona Mungu." Kuna mtu anaweza ona Mungu? Ati you can't see God with your bare eyes. You cannot. So vitu zingine sijui watu wanakuwa wame brainwashiwa tu kiwango gani, inafika tu hapo ni mtu anakudanganya tu hadharani, ukiona hii ni uongo, enda uko hapo like hakuna mtu anaweza kubadilisha. Like ukisikia mtu anaongelelea your pastor or maybe prophet wenu nini nini, unakasirika tu hapo, ndio unaweza hata kata mtu shingo yo. We, ninakwambia machurches huku zimejaa, yani zimejaa ni kama ni nyumba za watu za kuishi. Ukitoka hapa kuna hii inajiita hivi, kuna hii, kuna hii. Siku hizi by the way kanisa zimejaa huku kila mahali, but imani yako, imani yako. Lakini nimewambia mchunge, chungeni sasa. Sisemi ati kanisa ya Kanyari like ni mbaya ama yeye ni fake kama mimi, lakini kulingana vile watu wanashindanga kusema, "Oh, siwezi enda hiyo kanisa, hey, hey." Mimi hata nashangaa kina nani wanaendanga, kwa sijasikia mtu anakuja anamtetea anasema, "Hey, wachaneni na Kanyari, wachaneni na pastor wangu." Kwani wote wenye wanaendanga kwa ile church yake hawananga simu ama wako online, ama pia waliambiwa kuwa online ni mbaya? Unajua kuna design unaweza brainwash watu waingie box ile kabisa kabisa. And also kwani hakunanga maadvisors wa hao ma prophet ama hao ma pastors? 'Cause Kanyari mahali amefika bwana, kwani uhubiri tu ni Naipei, Naipei, Naipei. Hatukatai alifanya kitu mzuri, alimtoa far akamtransform, but zile vitu wanafanya kwa madhabahu? Mara huu, mara there was a time pia alikuwa anakulia pale mbele wa imagine washirika wameketi pale, wewe unakula, maybe kuna mtu pale ako on his or her fasting time na wewe unakuja kuleta chakula pale. What is that? Kanyari yani amekuwa na a lot of red flags, na si ati namuongelelea vibaya, 'cause mi sijui ni wa kweli ama si wa kweli, so hapo mi siwezi sema, but kuna vitu tu ukipoint hiyo, upoint hiyo, upoint hiyo, uone kuna vile tu hazileti, kuna vile tu hazi add up. Like nowadays all the time ni Naipei, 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 sijui Naipei this, Naipei that, oh, 360, oh, nguo imevaliwa, ako smart, mpaka washirika unasikia wakiitikia tu vizuri, iko smart, ako smart. Vituko. Uliona time ya Valentine's what happened? Lakini pia ni poa, Naipei alitokea time poa mpaka hii jamaa ikasahau mambo ya kushindanga ikileta watoto wake kwa mtandao. There was a time Kanyari hakuwa na nyama, hakuwa anatulia, like watoto wake ndo ni kama ndo alikuwa anahubiri kila Sunday, but vile Naipei alicome into the picture, that one changed and sasa ni Naipei, Naipei, Naipei. We si wafunge ndoa basi. Ai, wakienda pale mbele tuko tunajua ni bibi na bwana bwana. Kwa sasa wanatuchanganya, tunashindwa ni nini mbaya, what is happening? Kweli huyu ni prophet? Mliona the other day akipea Naipei ile anointing oil, anze kusijui kuanoint watu. Alifika hiyo kiwango ya kuanoint watu na hata kuwa amemaliza mwezi kwa after amekuja pale kwa ile kanisa ya Kanyari. Guys, nyinyi hamuoni hizo vitu zote? Ati ana anoint watu, ameshapewa mamlaka hiyo tu wakati kidogo. Kwani kanisa siku hizi zina operate aje? Si hata daktari ndo aanze kuwa daktari, lazima kuna masomo atapita asome, kuna ma practical atafanya. What is that? Yeye amefanya gani? Anyways, I don't want to question vitu mingi ama nini, but let me know what you think down in the comment section. But niwaambia, be very very careful. Wewe kama umekosa kanisa ya kwenda, usikimbilie tu any church yenye unaona iko karibu, cause wacha niwaambie kitu moja, kitu umeswatwa tao ni eti Nyumbani kuna church mlikuwa mnaenda, but umefika tao umepata that ile church mlikuwa mnaenda iko far, so huwezi enda, unatafuta church iko karibu. Chunga sana, chunga sana. So that is it, let's meet.